Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naitwa Babu Haji, mtaalamu wa tiba za asili Tanzania, na pia ni mtunzi wa vitabu mbalimbali, vitabu vya tiba, vitabu vya masuala ya shikere, vitabu vya nyota na kadhalika. Na pia ninatengeneza pete za bahati, fimbo, vidani, pamoja na dawa za mivuto. Tuko naye hapa Mgogo Fasta. Mgogo Fasta hii watu wanapenda sana. Naona sasa hivi Mgogo Fasta imeisha, kwa wale wanaohitaji mpaka wavumilie vumilie kidogo. Ehe. Kwa hiyo kwa wale ambao mnahitaji pete na vidani na kila kitu, inshallah mnaweza mkawasiliana na mimi kwa 0767393934. Huu ni mwendelezo wa ukweli kuhusu majini namba 2. Kama hujasikirabu au kama umesikirabu lakini namba 1 hujaipata, basi rudi nyuma, come back to the watch and the one majini, The one majini. Unajua Wakenya wanasemaga, babu bwana wewe sijui unakuageje tu, wewe hujui Kiingereza, ukuja huku tukufundisha. Ah, mimi Mswahili, Kiingereza chani mimi? Ndio Swahili nene. Nagonga kikwetu. Samahani mate. Ukweli kuhusu majini. Nilikomea nikasema kwamba hakika majini wanaishi sehemu mbalimbali, lakini makazi yao makubwa na kiti chao kilipo ni mahali pa bahari. Majini wanakula nini? Majini wanakula mifupa. Majini wapo wanaokula damu. Majini wapo wanaokula moshi. Umeona hayo mambo? Wapo wanaokula na kapilau. Umeona? Wapo wanaokula tu moshi wa ubani, unasikia nashosomea nashosomea, vitu kama hivyo. Kwa hiyo na wao wako kama sisi, nimesema kuna wale Wazalamu wanakula ugali wa muhogo, Wazalamu wenzangu hao. Alafu kuna wale Wakwere nao wanakula nao hivyo hivyo. Kuna Wakuria wanakula ugali ule ambao kiula ukitaka kwenda kule stanch pakuenda na kalamu. Umeona? Sasa tunakwenda tunatofautiana namna hiyo namna hiyo, na majini wako namna ile. Binadamu wapo wanaokula nyani, wapo wanaokula tunyoka, wapo wanaokula tumbili. Umeona? Wapo ukikuona unakula samaki anakuona wewe ni mtu wa ajabu sana. Kwa hiyo namna hiyo. Na pia katika upande wa uhitaji wa majini inataka kuwe na heshima na adabu. Na pia katika uhitaji wa viumbe kama hawa kunataka mazoezi na mazoea, kwa sababu unapofanya kazi ya kumuita jini inatakiwa kwanza kabisa ufanye mazoezi kama nilivyoelekeza katika kitabu cha elimu ya viumbe. Soma kitabu changu cha elimu ya viumbe, utajua vizuri ni namna gani unaweza kukaa na kupiga mazoezi ya kumuita kiumbe kabla hujamhuzurisha yule kiumbe kuja, kwa sababu kila kiumbe huwa anakuja na nguvu zake. Kuna wengine wana shari, kuna wengine ni wapole, kuna wengine watakuja tu kwa upepo mkali, kuna mwingine anakuja kama moto, kuna mwingine anakuja tu kwa hisia, kuna mwingine anaita kiumbe anakuja, lakini bado atalalamika kuwa nimeita kiumbe hajaja, kwa sababu hajafanya namna gani? Kwa sababu hajajua kwamba kiumbe anapokuja yeye anaweza akawa na hisia ya kuwa kuna kitu kipo kati ya mimi na chenyewe, yani kuna kitu hapa kati yetu yeye asifahamu. Lakini unapopiga yale mazoezi pia huwa yanakupa pumzi ya kuondoa uoga kwamba jini anapokuja tayari unakuwa umekwisha kuweka moyo kwenye attention ya kwamba huwezi kuogopa lolote linalokuja. Na pia unatakiwa na usafi uwepo wa hali ya juu. Usafi ni kuanzia nguo, mwili na mahali unapofanyia. Na pia majini nao wako tofauti tofauti. Kuna wale ambao huwezi kumuitia ndani akaja, kuna wale ambao unaweza kumuita ndani akaja, kuna wale ambao unatakiwa uwaitie porini mahali palipotulia.
Kuna wengine ambao wanataka uwaitie katika pango, kuna wengine ambao wanataka uwaitie kando kando na bahari. Kwa hiyo hizo zote ni njia za kuweza kumhuzurisha kiumbe jini. Lakini pia vile vile katika upande wa majini kuwaita, inataka kwanza ujue funguo za kufungua ule mlango wa kiumbe unaomuita. Hapo ndipo kuna siri kubwa. Allahum shafiun bardi shi'u kamir. Halafu pia vile vile kuna mfano kile kitabu changu cha miujiza, una uwezo wa kumuita jini wa aina yoyote, lakini funguo za kile kitabu ziko ukurasa wa 888. Pale ndipo kuna sanduku la posta ambalo lina uwezo wa kuweza kufungua kila aina ya kiumbe wa aina yoyote, na akaja na ukamfanyia kazi. Lakini stempu yako, kwa sababu unatuma kama barua, stempu yake ni damu yako, ambapo utaweka kwenye pale kwenye barua ile unaiandika vizuri sanduku la posta, na wewe anwani yako unapatikana wapi, namba za simu. Haya, unaandika yahusu nahitaji kupata kiumbe fulani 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 kutoka mahali fulani. Basi ukishamaliza barua zinakuwa mbili, moja itie katika kitabu hiki cha miujiza, moja ipeleke sehemu husika, kama ni baharini unataka kufungua mlango wa bahari. Halafu kisha sasa stamp yako ile pale mahali pa kuweka stamp juu ya bahasha na ndani damu yako, uone kasheshe sasa. Lakini hivi vitu vinataka ujasiri na umakini na kuwa na akili timamu, kwa sababu watu wengi wanafanya hizi kazi za kuita viumbe, lakini akili zao zinakuwa hazijajipanga sawa sawa. Haya mambo yanataka elimu kubwa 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 kabisa, kubwa kubwa sana. Inshallah taala, huu ni mwendelezo. Sasa katika mwendelezo wa pili nitakuelekeza ni mahali gani unaweza kukaa ukamuita kiumbe kwa urahisi kabisa, ukamuita kiumbe kwa urahisi kabisa, ili kusudi uweze kufanikisha kwa mapema, na ni chakula gani unaweza ukakitumia au ni nyungu gani unaweza ukaitumia kwa ajili ya kumuita yule kiumbe wako haraka sana, anakuja kwa sababu ule mwili wako tayari na wenyewe unakuwa unamvutia. Mfano wazungu, sisi zamani kipindi bado niko mzungu, tulikuwa tukitumia unatumia marashi mazuri, halafu miguu nyayo huku unapaka poda, humu kwenye kwapa, sehemu za siri huku, shingoni, yani mahali popote panapotoa jasho ndipo nakaa na kamba yako. Kamba. Nikisema kamba nafikiri wajuzi mmeshanielewa. Nakaa na kamba yako, unaamsha kitu. Linaamka pale dude bonge la sineki. Linakwenda linachukua unachotaka, linarudi saa hiyo hiyo umemaliza. Lakini ukikuta unanuka kikwapa, ndugu yangu, itakuwa balaa duniani. Asante. Waweja sana. Inshallah, nadhani hapo tumeelewana vizuri kwenye clip namba 3 ya ukweli kuhusu majini. Inshallah nitawapeni ni jinsi gani unaweza ukakaa mkao wa kukaa katika kule kutengeneza ile zabahu lako la kuita spirit unayemtaka. Manake unaweza ukaita roho au ukaita jini. Hivi ni vitu viwili tofauti. Au katika klipu ijayo niwaelekeze utofauti wa roho na jini na mzuka na msukule na kijamukela. Asanteni sana. Ila ndugu zangu, msisahau kusubscribe. Mambo yanayokuja yanafurahisha. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waweja sana.